Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji, mwinjilisti, pia ni mwalimu wa shule, pia ni mwalimu wa Injili. Si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Chilumuna Mpanda.
Timu yako itakuwa hivi. Uimarishe kwanza timu yako, usiende haraka nayo. Utaimarisha timu yako kwanza, utawaimarisha, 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 utawaimarisha. Ukiona sasa wamekaa vizuri, utaenda nao kwenye mambo mbalimbali, yani kusema maneno ya Mungu. Nimeona vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Wema ni mzuri sana. Ufike mahali watende watu wema. Wema ni kitu kizuri sana. Umepewa vitu vingi na Mungu. Sasa ukifika huko unaweza ukafanya vitu vizuri. Kwa maana hivyo unaweza ukasaidia watu ambao hawana uwezo. Nimeona watu wengi sana hawana uwezo pengine wa vitu mbalimbali. Sasa useme nitakuwa vipi, itakuwa vipi, au ni wapi nitafanya hivyo na wapi nitafanya hivyo. Ni karibie sana mimi. Ni matokeo ya kusema tu. Nitakusemesha kwamba hapa kuna mtu fulani anahitaji msaada fulani. Sasa utaona nitafanya nini, basi unamsaidia. Kuna watu wengi sana wanahitaji misaada. Sasa huwezi kusaidia watu wote, lakini utafanya kwa mtu maalum sana, kwa sababu hiyo uweze kutembea katika mambo ya kusema kwamba ninasaidia watu, lakini kwa masharti ya kimungu. Usiseme tu kwamba ninatoa, ninatoa, ninatoa. Hapana, utatoa kwa masharti maalum. Si kufurahi sana kutoa pesa pesa, ama hapana. Usifanye hivyo, usitoe pesa. Unaweza kutengeneza kitu kizuri. Ulikuwa unafanya vizuri, lakini si vibaya sana, ila umeamini hivyo, lakini sasa ukufuata maelekezo mazuri. Nimesikia watu wanasema sasa huyu anatoa pesa ya nini? Wanatoa pesa ya nini? Sasa ufike mahali usitoe pesa. Pesa inaweza kuleta shida kidogo, kwa sababu pesa ina watu wengi na ina umana wake. Kutana na watu ambao wamesadikika kwamba ni wazuri katika utoaji, utawapa pia vitu vyao vya kutoa. Wamesadikika ni watoaji, utawapa vitu vya kutoa. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Itikia wito wa Mungu. Karibu na wewe pale kuna vitu vingi sana. Kuna watu wanahitaji kusaidiwa kwa namna moja, namna nyingine. Tii sana sauti ya Roho Mtakatifu, usifanye hivi hivi kiholela. Ninasema hivyo kwa sababu ukifanya hivyo hautaleta picha nzuri sana. Sasa tii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Rafiki, ukifanya ovyo ovyo haitapendeza sana. Sitaki uvunjike moyo, ila umefanya vyema pia kutoa, toa, toa pale umetoa, nimeona umetoa, ukatoa tena, ukatoa tena. Vizuri sana, hiyo ni vizuri sana, umefanya vyema. Sasa kuna watu ambao nitakuwa na kuelekeza kwamba huyu msaidie jambo fulani na huyu msaidie jambo fulani. We ukusaidiki kwamba naweza kusema hivyo, lakini nasema hivyo pale, maana watu wengi sana wana mahitaji yao mbalimbali. Sasa huwezi kusema wahitaji ni wasaidie.
Pale unaweza kumwambia mtu mmoja, mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Kuna watu wawili watatu wameharibika sana pale, wanahitaji Mungu awasaidie. Unaweza ukafika pale pia ukawasaidia mambo machache, maana ni watu wa Mungu pia wameharibika, wameharibiwa na shetani. Ni watu wawili watatu hivi wameharibiwa na shetani, ni viwete, wengine viwete, wengine wana mambo mengine kadha wa kadha. Sasa ukifika pale utaongea nao, ni kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Hii ninasema tu, lakini unaweza kuona ni vipi na vipi na vipi. Sitaki usikike sana kwamba unatoa vitu fulani fulani, utaonekana ni mtu ambaye unafanya sakramenti fulani au ibada fulani. Nimehakikisha hiyo tena. Nipende tena kusema kitu kingine. Ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu, uliza tena ni nani wewe, maana unaweza ukaingiza sauti nyingine alafu ukaleta vita au uharibifu. Akisema mimi ni Roho Mtakatifu, au akisema mimi ni Bwana, au akisema mimi ni Yesu Kristo, akisema mimi ni Yesu Kristo na ninawaambia hivi, au akisema mimi ni Roho Mtakatifu, au akisema mimi ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hapo utakuwa umeamini kwamba hicho kitu ni sahihi. Usikurupuke, kwa sababu kuna watu wengine pia wanaweza kudadisi vitu vingine ambavyo havina maana yoyote. Urafiki wako na watu mbalimbali ni wa kawaida, ila usifanye sana urafiki na watu wasiyependa Mungu, watu ambaye hawaamini Mungu sana. Usiwe nao karibu sana. Unaweza kuwa karibu kwa mambo mengine, lakini si kwa mambo ya rohoni. Tii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Utaalika watu watafanya semina na kadha wa kadha, lakini usianze kusema semina hii itagharimu kiasi fulani na semina hii itaendeshwa na fulani. Hapana, ukifika unaandaa semina, unahubiri Injili, basi natosha. Ukusaidiki hivyo, lakini ndivyo inavyokuwa hivyo. Rafiki, utaniamini lakini baadaye kwamba ni mimi nasema, kwa sababu sasa unataka kuanza mambo ya kanisa na nini na nini. Nifikie mahali sasa niseme hivi, sitakusadikisha sana kwamba una kanisa maalum, ila utakuwa na kanisa lako ambalo utakuwa nalo katika hali ya kawaida. Nimeagiza watu watakuja kwako, watadadisi unataka kujenga kanisa la namna gani. Sasa watu nimewaagiza watakuja kwako, watasema na wewe. Wakisema na wewe, utawaambia nataka kujenga kanisa la namna hii na namna hii, na utapewa eneo maalum. Roho wa Bwana atakuelekeza ujenge wapi kanisa. Nimeamuru hivyo, nimeamuru watu waje kujenga kanisa lako. Kanisa lako litajengwa na watu maalum ambao nimewaagiza. Usianze kusema nitakuwa vipi, itakuwa vipi, itakuwa vipi. Hamna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu anaagiza tu. Akishaagiza vitu vinatendeka. Utaagiziwa watu maalum watakuja kwako, watajenga kanisa. Lipende sana kanisa lako. Utakapokuwa na kanisa lako, ulipende sana kanisa lako, na uwajali watu wako, na uwathamini watu wako, na uwainue kwa namna moja au nyingine. Ukifanya hivyo, utakuwa umeleta mbaraka mkubwa, utakuwa umeleta mbaraka mkubwa katika nyumba ya Mungu. Usisimange watu, usitukane watu, usiseme maneno ya ovyo ovyo kwamba kwa watu. Ni mbaya sana kusema maneno mabaya kwa watu, kwa sababu unavunja moyo wa kanisa. Rafiki, utakuwa na kanisa zuri ambalo Kimbunga, maana nasema kimbunga, maanake ni vitu vitakuja kwa kasi sana, vitakuja kwa kasi, kwa sababu unakwenda kasi, hata wewe pia unakwenda kasi, uko sawasawa. Rimestastoshika, watakuja pia watakusaidia. Rimastosteka ni viumbe maalumu ambao Mungu anawatuma wakusaidie kazi, watasaidia kazi hiyo, kwa sababu nao ni wahusika katika utumishi, wameagizwa pia na Mungu kutenda hivyo. Oh, hao ni Astos Peso. Astos Peso ni watu maalum wa kufanya kazi ya Mungu pamoja na watumishi wa Mungu. Hao wanakuwa ni watu maalum sana, wakisaidiana na wewe kufanya kazi katika hali nzuri. Sasa usiwe na vitendo vya kiaistastosa. Vitendo vya kiastosa ni vitendo visivyoaminika sana. Vitendo visivyoaminika ni vitendo vya kusikia sikia vitu vingine vya ovyo ovyo, kama vile unatumia sijui kitu gani vitu gani, ni vitaje tu moja kwa moja, usiseme lete sijui kitu gani, nifanye hivi nifanye hivi. Sasa utasikia watu wanasema mbona huyu yuko tofauti. Ni sawa, kwa sababu unapata maelekezo kutoka juu. Roho ya Bwana itakuwa juu yako na utatembea katika uwepo wa Mungu. Rifika astas noska, utimize wajibu wako sasa. Haya, utamimina vitu vyako katika uwepo wa Mungu. Raribasotokosaka, kitaongea tu, wataongea watu mbalimbali katika roho. Usiwazuie wanaponena katika lugha, usiwazuie watu wasinene, wanene katika lugha, wanene katika lugha. Lakini niwaambie hivi, kuna utaratibu wake. Watu wanaponena kwa lugha wasiseme seme tu ovyo ovyo, ni lazima waende kwa utaratibu. Wakinena kwa lugha watasikia sauti inasema umbile lako limebadilishwa. Wakisikia sauti inasema umbile lako limebadilishwa, watasikia sauti inasema Roho wa Bwana asema. Ukisikia mtu anasema Roho wa Bwana asema, waambie watu wengine wanyamaze. Ukisikia mtu anasema Roho wa Bwana asema, waambie watu wengine wanyamaze. Wakishanyamaza, halafu kutakuwa na watu wengine pia wanasikiliza ujumbe. Watafika mahali watasema sasa inatosha. Kuna vitu vinatendeka ambavyo haviko sahihi sana. Hivyo vitu utavirekebisha. Moja, urekebishe utoaji wa sadaka. Sadaka zinazotolewa makanisani ni sadaka za kawaida, ila kuna sadaka zingine sio sadaka za kawaida, ni sadaka za vurugu. Usifanye sadaka za vurugu. Sadaka za vurugu ni kufanya kwamba watu wajisikie vibaya. Sadaka za vurugu si usisadiki hizo sadaka. Nimesema hivi, kuna sadaka za kawaida na sadaka za vurugu. Sadaka za vurugu ni nini maana yake? Ni watu kuambiwa sasa utatoa kitu fulani, wewe fulani toa kitu fulani, wewe fulani toa kitu fulani, wewe unaonekana ni mtu maarufu, toa kitu fulani. Hizo ni sadaka za vurugu. Rafiki, hizo ni sadaka za vurugu ambazo zimekuwa desturi katika nyumba ya Mungu. Rokofasakariandorosipa, unatoa sadaka ya hiari, sio sadaka ya kupangiwa pangiwa. Unapanga sadaka, hiyo sio kanisa, hiyo ni kitu nyingine. Reifuka sakariandorobosaka. Nikupe hayo, maana hayo ndiyo maadili ya kanisa. Maadili ya kanisa ndiyo hayo, kwamba usilazimishe watu kutoa sadaka. Unatoa sadaka kwa lazima, hilo sio kanisa. Horafaka sotoro mwashiki. Nimeona pia watu wanasema, oh, kuna watu wamekuja leo hapa, ninaombea sadaka itolewe, sadaka ya shukurani. Hakuna sadaka ya shukurani. Futa kitu cha namna.
Sadaka ya shukurani halipo katika kuwasapoti au kuwapeleka watumishi. Rifakasaka, sadaka ya shukurani isijui imetoka wapi. Sadaka ya shukurani, kama unamshukuru Mungu sawa, binafsi unamshukuru Mungu kwamba amenifanyia jambo fulani, lakini sio sadaka ya shukurani ya kupeleka watumishi. Rifikastos na kalastastofa, hiyo ni maelekezo ya Mungu, lakini kwamba hakuna sadaka ya namna hiyo. Ipanda restosha. Na nimeona pia vitu vingine ambavyo havijakaa sawa. Wito wako umeagizwa kutoka juu, haujapewa na wanadamu. Sasa usiakisi watu wala usianze kusema mimi nimeitwa sijui na nani na nani. Ulikarabasaka, umeitwa na Mungu. Wito wako ni wa kimungu, sio wa kibinadamu. Ni wito wa kimungu, sio wa kibinadamu. Roho ya Bwana itakuwa juu yako wakati wote, utatembea na Mungu. Kistarostako stastako istastako kitistako rotistako shitaristako. Roho Bwana anasema sista krakosa. Makosa yapo, lakini madogo madogo utarekebisha baadaye. Wewe ni mtu mzima, unaelewa maana yake nini. Futilia mbali hayo, lakini yatakaa vizuri tu baadaye. Kiteti atstosaki rifastastoke ishtari istoke. Wakiamini hivyo itakuwa vizuri zaidi. Ninasema asante kwa sababu umeamini kutenda vitu vizuri. Sasa asikutishie mtu yoyote. Mtu yoyote asikutishe tishe kwamba wewe ni nini urata soto. Asikutishe tishe yoyote, kwa sababu hujaitwa na mtu, umeitwa na Mungu. Wanakutisha nini sasa? Wanasema nitakutisha. Unatisha tisha nini? Unatisha watu? Wewe umeita mtu au Mungu amemwita? Sasa inafanya hivyo kwa sababu ya kuweka pia katika balance nzuri au katika maeneo mazuri, katika vitu ambavyo utakuwa navyo. Ni mojawapo hiyo kwamba usiangalie watu wanasema nini. Unasikia tu sauti ya Mungu inatosha. Roho wa Bwana atakuwa na wewe, utatembea naye, utahusika naye, basi inatosha. Hakuna kusema oh, ninasikika si watu wanasema nimefanya nini na nini. Wewe hujaitwa na mwanadamu, umeitwa na Mungu. Wakisema sema, waseme waseme waseme, wanasema watasema, watachoka watachoka watachoka. Haya, sasa kuna watu wanakuja kwako, watasema na wewe, lakini usiwe na mazungumzo ya marefu. Unasikia, ukiona watu wanakuja kwako, usiwe na mazungumzo marefu, useme nao mambo machache sana, ili wasianze kuleta mambo ya kupeleleza kwamba kuna nini. Ukaona watu wanataka kupeleleza, unakatisha katisha ili wasijue mambo yanayoendelea. Rifa soko basaka nachi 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 na usijinajisi na vitu vichafu. Vitu vichafu viko vingi, usijinajisi navyo. Roho wa Bwana anasema usijinajisi na vitu vichafu. Utakutana na watu mbalimbali, watafanya hivi na hivi na hivi, lakini ukiona wanataka kunajisi madhabahu ya Bwana au wanataka kunajisi wewe, ni lazima ujiepushe nao haraka sana. Oh, paitisto karashaka. Sikia sasa, unajisi ni nini? Unajisi ni uchafu ambao Mungu haupendi. Huo ndio unaitwa unajisi. Rapistosheke, waambie hivyo kwamba unajisi ni mambo ambayo Mungu hayapendi. Roho, sina mengi kwa leo, utakuwa umepata mengi sasa. Unaweza ukaandika ukaweka vizuri, yakakaa vizuri. Utafanya visekrastosastaso. Nasikia unasema Kwamba nataka jambo fulani, alafu Bwana atakupa jibu kwa sababu yuko na wewe, hayuko mbali. Usema nimeshindwa hapa, nifanye nini sasa? Bwana anakupa jibu on the spot, hapo hapo utapata jibu, kwa sababu Mungu huwa hakai mbali sana, yuko pamoja na wanadamu. Oh, Faraskastoshtistansnoska, asante kwa sababu umesikiliza hotuba ndefu lakini yenye maana sana kwako kwa ajili ya kutumika ya saina. Nimeweka saini yangu kama Roho wa Bwana asema. Ukisikia mtu anasema Roho wa Bwana asema, waambie watu wanyamaze, wasinene tena, ili usikie kitu kinachozungumzwa. Roho wa Bwana asema, Yesu Kristo asema, au Kristo asema, Yesu Kristo asema, au Mungu aliye hai asema. Unawaambia watu nyamazeni, ili tusikie ujumbe, maana unaweza ukasikia vitu vingine vya hatari sana. Usije ukakubali hiyo, kwa sababu wanaweza wakaingia watu wakaleta uharibifu. Rifu karamasa tariandoroboshika. Sante Bwana kwa maelekezo hayo, sifa zirudi kwako na utukufu urudi kwako. Oribasaka, ninakushukuru kwa sababu ya maelekezo hayo na hotuba hiyo. Niseme asante, nami niko tayari sasa kukutumikia wewe katika hali yangu yote na moyo wangu wote.